I prophesy in the mighty name of Jesus. Utafika kwa uwezo wa Bwana. Ayabasata ayababasa. Anasema kwamba utakwenda kuchechemea. Na tabiri juu yako mchana wa leo. Wewe sio kuchechemea. Wewe utatembea sawa sawa. Ayamana mana manemo jimina ya ta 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 ta. Kera wose. Waliosema ya kwamba eti hautavuka, natabiri vuka kila vyombo vyao, vuka kila mitaro yao, vuka kila mitego yao. In the mighty name of Jesus. Kerabasata tenimo jimina hanta, vuka kwa msaada wa Bwana. Kila aliyekucheka natangaza yeye atakuona ukiwa unacheka wewe, lakini atakuwa analia kwa ajili ya mafanikio yako. Kwa habari ya mafanikio yako, natangaza katikati ya uwepo wa Bwana lizaliwe jambo jipya. Katikati ya uwepo wa Bwana izaliwe kazi yako. Katikati ya uwepo wa Bwana izaliwe biashara yako. Katikati ya uwepo wa Bwana izaliwe ndoa yako. Katikati ya uwepo wa Bwana izaliwe huduma yako. Katikati ya uwepo wa Bwana izaliwe Kea hadasha telimonde bilihande tia tatara desha era wasatarabase. Nataka nikuambie katikati ya uwepo wa Bwana tunaushinda ulimwengu wa roho na giza. Katikati ya upako wa Bwana tunashinda falme za giza. Nimekuja nikiwa nimeshehena leo, anointing kwa ajili yako mchana wa leo. Nimekuja kwa ajili yako leo nikiwa na nguvu za Bwana, nikiwa na maarifa ya Bwana, na nimemleta Yesu mzima mzima kwenye maisha yako mchana wa leo. Kerabasata hoya yabasata rababasi. Katikati ya uwepo wa Bwana waliolia wanachekaga pale. Katikati ya uwepo wa Bwana waliochoka huwa wanatiwa nguvu pale. Katikati ya uwepo wa Bwana waliopotea wanaonaga njia imekwisha pale. Katikati ya uwepo wa Bwana waliodharauliwa wanaheshimishwa na Bwana. Ayamarabasataramabase. Kila aliyocheka maisha yako ya wokovu, natabiri mema kwa ajili ya neema ya Bwana, kwa ajili ya maisha yako ya wokovu, kwa ajili ya maisha yako mtafuta Bwana, wakubwana kuheshimishe, iwe ndani ya familia, iwe ni ndani ya ukoo mzima, Bwana kuheshimisha wewe. Erasata tereno jinaya habaseteja kepinande kopanisha. Hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye ameingia kwenye uwepo wa Bwana hata kama alikuwa na watesi kiasi gani akabaki vile vile. Arabasatarabase terimono jiminaya hanta ikaparadeshko ribazangarabiha. Hakuna taifa hapa duniani ambalo mfalme wake alimwendea Yesu pale msalabani, alafu akaingia vitani wakapigwa hata wakati mmoja. Aya wasataramoja. Hakuna mtu aliyokwenda kupigana na adui zake akiwa na nguvu za Bwana, akiwa na maarifa ya Bwana, akiwa na uwepo wa Bwana, alafu akashindwa. Hakuna hata mmoja. Wote walishinda hiyo vita, kwa maana vita sio ya kwao, bali vita ni ya Bwana. Erabasatarabosa. Natangaza juu yako mchana wa leo, kila vita kwenye maisha yako, hiyo vita sio ya kwako, hiyo vita ni ya Bwana. Ikiwa ni vita ya mtaa, ikiwa ni vita ya familia, ikiwa ni vita kwenye ndoa, ni vita kuzimu hiyo ndoa, hiyo vita sio ya kwako, bali hiyo vita ni ya Bwana. Sherebabone jayada, hiyo vita ni ya Bwana. Nataka nikuambie asubuhi ya leo na majira haya, unapokaa kwenye uwepo wa Bwana, adui zako watakimbia kabla haujafika pale. Na tabiri juu yako mchana wa leo, kila unapotembea kwenye ulimwengu wa roho, maadamu umeamua kwenye uwepo wa Bwana, adui zako waanze kuondoka mmoja baada ya mmoja. Teremonisha ya bia, waondoke kwenye biashara yako, waondoke kwenye ndoa yako, kwenye huduma, waondoke mmoja baada ya mmoja. Erababasata terinosha yabahadisha, aondoke mmoja baada ya mmoja. Kwa nini? Kwa sababu Bwana yuko pamoja nawe. Biblia inasema ya kwamba muda si Isingelitosha kuletea kwa habari ya Yefta na habari ya wazee wetu wa zamani ambao hao kwa imani waliazima makali ya moto, hao kwa imani walifunga makano ya simba. Niko hapa kuambia katikati ya uwepo wa Bwana, simba wa kuzimu wanafunga vinywa vyao. Tararashetereboisha. Katikati ya uwepo wa Bwana, moto wa kishawi unazimika wenyewe pale. Katikati ya uwepo wa Bwana, ayaba hayaba hayaba sata keramusha baisha terebaroso vinateketea kwa moto Bwana. Katikati ya uwepo wa Bwana, nataka nikwambie nani amewasha moto kwenye maisha yako. Aliyewasha moto wa kansa, aliyewasha moto wa HIV, aliyewasha moto wa magonjwa, aliyewasha moto wa umaskini. Leo kwa katikati ya uwepo wa Bwana, huo moto unazimika right now. Aya barasa kerebose, huo moto unazimika kwa moto wa Bwana mchana wa leo. Katikati ya familia kubwa, ikiwa aliwasha moto umaskini katikati ya familia, leo moto wa kushindwa kusoma kwenye familia, I'm coming like a fire. Terimanusha ya bahadisha, ninazima kila moto wa kipepo katika familia yako leo. Nazima kila moto wa kipepo ndani ya ndoa yako mchana wa leo. Nazima kila moto wa kipepo ndani ya familia na ndani ya mtaa wako leo. Reba sata, reba sata. Eyamanishko hadesha. Katikati ya uwepo wa Bwana tunauishwa nguvu mpya. Erabasata, rababasa. Natangaza majira haya juu yako ulioko mahali hapa. Oh, na yote nasikia sauti hii pamoja na uzao wako, ninatangaza kuanzia sasa, walipokuvika mavazi ya kuzimu, walipokuvika mavazi ya uchafu, mavazi ya kushindwa, katikati ya uwepo wa Bwana, hayo mavazi yanawaka moto. Hey! Kerabasata, yawake moto wa mavazi mchana wa leo katikati ya uwepo wa Bwana. Walipoifunga miguu yako ya kiroho, walipofunga mikono.